Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa chaneli hii. Ni wakati mwingine na siku nyingine ya tofauti kabisa, ambapo kwa siku ya leo ni tarehe 7 mwezi ni wa 4, lakini pia ni mwaka 2023. Ni siku ambayo pia tunasema heri ya Karume Day ama heri ya siku ya Karume. Lakini yote katika yote, mwaka huu 2023 imeangukia siku hiyo ya Karume Day pamoja na Ijumaa Kuu, ambayo siku ya leo Ijumaa Kuu ni siku ya kuadhimisha ama siku ya kukumbuka kusulubishwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo pale Goligota. Na yote katika yote tunapata kuona hapa fursa ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Mwivano Shelukindo kutoka Utume FM Radio, lakini pia kutoka DKMS ambaye anakwenda kutuambia nini tafsiri ya siku ya Ijumaa Kuu. Na yote katika yote ningependa kufahamu kutoka kwako mwinjilisti. Kwanza nianze na salamu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, labda nini siri ya wewe kuweza kuvaa hivi? Umevaa black, yani complete black.
Yeah.
Tunaona tu sura yako kama wewe, lakini complete black maana yake ni nini?
Kwa asilimia kubwa tunajua black inamaanisha huzuni, na kwa nyakati hizo ilikuwa inatumika sana majira ya majonzi, na kuna wakati hata kama ni mtu mwenyewe labda una majonzi, unaweza kukuta mtu amepiga rangi nyeusi. Na sana sana kwa Wakristo tunaitumia Ijumaa kuonesha ile huzuni ambayo Yesu anapoendea yale mateso na kifo chake. Kwa hiyo mimi nimemaanisha hivyo kuvaa.
Sawa, sasa tumeona kipindi cha nyuma ama kipindi cha miaka hiyo ya Biblia, wengine pia walikuwa wakivaa magunia wakati wa maombolezo. Imekuwaje sasa hivi mkabadilisha mkaenda kwenye mavazi haya meusi?
Ni kutokana na mabadiliko wa maisha na kizazi baada ya kizazi, vile ambavyo watu wanaweza kuona, kwa sababu asilimia kubwa hatuangalii huku nje, asilimia kubwa tunaangalia ndani ya moyo.
Sawa. Ukiwa Mwafrika, nikiwa Mwafrika, nyuma ya kamera rafiki wa Faida akiwa ni Mwafrika, labda kuna siri gani ambayo amebeba Simon Mtishibi ambaye ana asili ya pale nchini Ethiopia?
Ukimaanisha nini labda katika hilo?
Simon Mtishibi ni mtu pekee ambaye alimsaidia Kristo kubeba msalaba kuelekea pale Golgotha wakati akiwa katika mateso ya kuelekea Golgotha kuangwa pale msalabani. Je, kuna siri gani ya Simon kuweza kumsaidia Yesu kubeba msalaba?
Ninachoweza kusema ni kwamba katika safari hauwezi ukatembea peke yako mwanzo mwisho. Kuna mahali ambapo utaweza kupata mtu wa kukusaidia, na vile vile alitumika vile walau kuonesha ya kwamba mateso ambayo Yesu anayapitia wanadamu pia tutayapitia.
Ndio. Chimbuko la Pasaka lilianzia nchini Misri, ambapo licha ya kwamba huyu Farao alikuwa na ugumu wa kuweza kuwaruhusu wana wa Israel kuelekea Israel, baada ya kuweza kupigwa mapigo yote, ilipofika pigo la kuweza kumuua mzao wa kwanza, Farao ndipo akaona kuna haja ya kuweza kuwaruhusu wana wa Israel kuweza kuondoka pale Misri kuelekea Kanani. Lakini licha ya hivyo, wakati pigo hili la kuweza kumuua mtoto wa kwanza linafanyika, ni kwamba zilipakwa damu katika milango, ya kwamba basi malaika alikuwa akifika kwenye mlango ambao una damu ile, basi alikuwa anaweza kuruka akijua kabisa kwamba hapa ni salama, lakini sehemu ambayo ilikuwa haina damu, basi alikuwa akienda kuweza kuadhibu pale. Nini tafsiri ya neno Passover ambalo mpaka leo hii sasa tunaweza kuadhimisha Pasaka?
Maana yake halisi ni kuonyesha damu, kwamba tunakombolewa kwa njia ya damu, na damu ni uhai, na ile ilikuwa ni ishara, kwa sababu taifa la Israeli ni taifa teule la Mungu. Kwa maana hiyo ile damu ilivyopakwa ni kuonyesha kwamba wale ni wateule wa Mungu, na sisi tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwamba na sisi ni wateule wa Mungu.
Sawa, sasa tumeona hapa kuna linki ya vitu viwili, Simon Mtishibi pamoja na taifa la Misri hapa Egypt kwa sasa wanaita kwa lugha ya Kizungu.
La Israeli.
Sasa tumeona Mtishibi kutoka Ethiopia, lakini hapa Misri ambapo wana Israel ndio walianza safari ya kuelekea Kanani, ambapo baada ya kuweza kuvuka mto Jordan ndipo hakika masuala ya Pasaka yakawa yanakaribia katika upande wao. Je, sasa kwa hizi nchi mbili ambazo zimewakilisha Afrika kuweza kuanzisha safari nzima ya Pasaka, je, nini ambacho kinaleta sasa picha halisi ya mataifa haya mawili kwa bara la Afrika?
Kilicho kikubwa ni kuona kwamba Yesu alikuja ulimwenguni kote. Hakuchagua kwamba niende Afrika, niende labda Germany, labda niende mahali pengine popote, ni wa ulimwengu wote. Kwa hiyo alianza kule kwenye hali ya udogo.
Ndio.
Na naweza nikarudi nyuma kidogo hata katika kuzaliwa kwake. Alizaliwa mahali ambapo hapana hadhi, kwenye hori la ng'ombe.
Ndio.
Kiasi kwamba hata leo hii ukiambiwa kwamba nenda ukalale kwenye zizi la ng'ombe au la mbuzi, unaonekana kama umedharau. Kwa hiyo kile kilicho chini amekiinua kiweze kuonekana kwamba na chenyewe kiko juu, kwa sababu angetokea katika nchi zile kubwa isingekuwa na ule uzito kuonyesha ya kwamba hapa kuna kitu cha thamani sana, ya ametokea hapa ni kawaida.
Mbona ametokea hapa?
Na umeona alizaliwa na Mariam ambaye alikuwa ni mtu Wa hali ya chini sana.
Hali ya chini.
Umeona? Kwa hiyo anaviinua vile vilivyo vinyonge kuvipa utukufu.
Okay.
Na ndio maana hapo umesema Egypt na Misri viko Afrika, kuonesha kwamba Waafrika na sisi tuna thamani mbele za uso wa Mungu.
Okay. Sawa, ndivyo ambavyo anatuambia Mwivano Shelukindo, mwinjilisti huyo, lakini pia ni mwanahabari kutoka hapa Utume FM Radio. Lakini yote katika yote tumepata kuona sasa kwamba pazia linapofungwa kuna siri zinakuwa hazijulikani nyuma ya pazia, lakini linapofunguliwa ina maana kilichopo ndani kinakuwa kinaonekana. Nini tafsiri ya pazia lile la hekalu kuweza kupasuka wakati Kristo akiwa anasulubiwa pale Golgotha?
Nyakati hizo ukisoma katika Agano la Kale, watu walikuwa wanapata msamaha wa dhambi kwa kupitia makuhani.
Ndio?
Na kuhani pekee ndiye alikuwa anafika pale madhabahuni. Na kuhani yule alikuwa anafika pale madhabahuni ikiwa wenzake wako huku mahali panapoitwa patakatifu. Kuna patakatifu, kuna patakatifu pa patakatifu.
Patakatifu, ndio?
Kwa maana hiyo hawa ambao wako hapa patakatifu walikuwa wanamfunga yule kuhani ukamba, kwamba huyu ndiye amechaguliwa leo kwenda kukutana na Mungu.
Ndio? Ndio?
Huenda akawa ameenda hayuko sahihi, akapatana na pigo kule, huenda akafa. Kwa hiyo wakikaa zile dakika ambazo wamepatana hajatoka, wanavuta ule ukamba.
Wanavuta kamba atoke, ndio?
Umeona? Na pale palikuwa haparuhusiwi mtu mwingine yote isipokuwa makuhani kuingia pale katika madhabahu. Na palikuwa na mahali pengine ambapo sasa waumini ndipo wanapokutana. Kwa pazia la hekalu kupasuka ni ile kuweka uhuru sasa, kwamba hata mimi ninaweza kufika pale nikapiga magoti nikamwambia Mungu, ninahitaji kuzungumza na wewe.
Wazi. Neno moja. Sawa, ndiyo tafsiri yake ambayo anatuambia hapa Mwivano Shelukindo, mwinjilisti. Lakini yote katika yote ni kuhusiana na habari nzima ya Ijumaa Kuu ama siku ya kuadhimisha kusulubiwa kwa Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa tunarejea hapa kwamba amesulubiwa siku ya Ijumaa, ambayo Ijumaa alivyosulubiwa, Jumamosi ikapita na Jumapili alfajiri na mapema akaweza kuweza kufufuka, ambapo mashuhuda wake walikuwa ni wanawake wale waliokwenda kupaka mwili mafuta, lakini baada ya hapo alipofika hakuta mwili, wakakuta jiwe likiwa limekaa pembeni na kwamba amekwisha kufufuka na kuweza kuondoka kuelekea Galilaya. Tunarejea hapa kuona kwamba je, hii siku ya Jumamosi ambayo hatukusikia stori yake ndani ya habari nzima siku hizi tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mpaka kufufuka kwa Kristo, ilikuwa na shughuli gani kiimani hapa katikati?
Kwa mtazamo wangu na kwa mimi ambavyo ninavyoiita, ninaitaga siku ya Jumamosi ya utulivu, lakini ni siku ambayo sasa Yesu alikuwa anapambana vizuri kabisa na shetani kule kuzimu, ili kumnyang'anya zile funguo za mauti na kuzimu, ili achukue ile mamlaka sasa aweze kutoka nayo huku duniani, aweze kutukabidhi sisi watoto wake.
Aha. Sawa, basi ndivyo ilivyo, lakini kumbuka kwamba licha ya Yesu kusulubiwa siku ya Ijumaa, basi Jumapili alfajiri na mapema ndipo ambapo aliweza kufufuka. Basi nikwambie tu mimi, yote katika yote nimpe nafasi mwinjilisti kwa ajili ya kuweza kukuwishi wewe, lakini pia kuweza kumaliza na wewe. Mimi nikupatie nafasi ya kuweza kumwambia mtazamaji kitu chochote ambacho unacho katika habari nzima hii ya Pasaka, lakini pia kuweza kumtakia Pasaka njema ama kuweza kumtakia maandalizi mema ya Pasaka ambayo inakuja kufanyika Jumapili ya tarehe hiyo ambayo inakuja hapo siku za usoni. Karibu.
Nashukuru sana na nafurahi sana kwa nafasi hii. Napenda sana kuzungumza kitu hiki kwamba tusichukulie vitu kawaida, au niseme tu kwa msemo wa sasa hivi kwamba tusichukulie vitu poa, kwamba tumezoea kuadhimisha Pasaka, tumezoea kuadhimisha hizi sikukuu za hivi na vile. Tunachukulia tu kawaida, na zaidi sana tunaangalia hapa, hatuangalii ndani, yani kiroho zaidi. Ninachopenda kumweleza mtazamaji wa channel hii kwamba kuanzia kuteswa, mateso ya Yesu, kusulubiwa kwake pale msalabani, mpaka akazungumza yale maneno 7, hadi akakata roho, hadi yule akaja kuomba ule mwili akaenda kuuzika, hadi akatulia kule kuzimu, akamnyang'anya funguo shetani za mauti na kuzimu, akaenda akafufuka. Ile yote ni process ya kuweza kutukomboa sisi wanadamu. Asilimia kubwa tunachukuliaga kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya Wakristo tu. Mwingine anaweza kukwambia Wakristo wanasema hivi. Yesu amekuja kwa ulimwengu wote, kwangu mimi, kwako wewe, kwa wote na kwa vitu vyote. Kwa hiyo usichukulie tu kwamba ni kwa ajili ya watu fulani. Hebu ona kwamba ni kwa ajili ya sisi sote, na zaidi sana tamani kumwambia Yesu, unapofufuka, fufuka na mimi. Kwa huu mwaka nikuone katika maisha yangu, katika elimu, katika biashara, katika huduma na katika kila kitu ambacho nakitamani kuweza kukifanya. Kwa sababu sisi hatuwezi kufanya kitu chochote pasipo msaada wa Mungu. Hicho mimi ndicho ninachokipenda, kwamba mimi hapa nilipo siwezi kufanya kitu chochote kile pasipo msaada wa Mungu. Lakini ninapokwenda kumtegemea Mungu kisawasawa, Mungu anafanya na mimi, na ndipo mtu unaweza kuona kwamba mtu anaweza kufanya 1, 2, 3, si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu. Kwa ni vema sana mtazamaji kuweza kuona Kwamba una nafasi ya kusogea mbele za uso wa Mungu na kumwambia Mungu, natamani nikuone wewe katika Pasaka hii, enda nami, kuwa na mimi, usiniache. Na Mungu yeye huaga haangalii kama sisi tunavyoangalia. Naweza nikakuangalia hapa mtangazaji nikasema huyu ana kasoro 1 2 3 na labda hafai mbele za uso wa Mungu. Lakini Mungu anaona kabisa kwamba wewe una thamani kubwa sana mbele zake. Kwa hiyo Pasaka hii ikawe ya baraka kwako mtazamaji, ikawe ya fanaka, ikawe yenye kuhuisha kila kitu ambacho kimekufa. Pale anapofufuka kutoka kule kuzimu ambapo amemnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, afufuke na kila kitu ambacho uko nacho. Kuna wimbo mmoja naupenda sana, sidhani ni kina nani ambao wameimba, anasema kwamba ingekuwaje Bwana asingefufuka, waja wake tungeingia aibu. Lakini anasema tunatembea kifua mbele, tunaringa kwa sababu Yesu ameyashinda mauti. Na anasema kwamba tuko kwenye huzuni, huzuni yenye furaha ndani yake, kwa sababu Jumapili mashangilio yanaachiliwa na nguvu tunaipata, uweza tunaupata na mamlaka tunaipata. Zaidi sana hayo yote ni katika kumkanyaga, kumharibu na kumfuta adui yetu shetani. Kwa katika hayo yote mtazamaji, hebu tamani kuwa na sehemu na Mungu na kumwambia Mungu, natamani na mimi Pasaka hii ufufuke pamoja na mimi, nione ile nguvu yako na utende kazi pamoja na mimi. Asante sana.
Naam, nikushukuru sana mwinjilisti mtumishi wa Bwana kwa kile ambacho umekizungumza, lakini nikwambie tu tenzi nambari 22 anasema kale nilitembea. Sasa baada ya kutembea kwa ukale huo, basi hakika ukombozi umekuja. Na yote katika yote nikwambie tu hii chaneli yako ndio itakufanya uweze kujua kila kitu ambacho kinaenda kujiri kuanzia leo na siku zingine zote katika kile ambacho kinaendelea. Lakini mtumishi wa Mungu amezungumza vyema kabisa na tumpatie nafasi ya kuweza naye sasa kwenda kualamsika na kuweza kwenda kutimiza majukumu mengine ambayo yanaendelea. Nikwambie tu baki hapa, lakini usahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye chaneli hii. Uwe na wakati mwema na jioni njema kwako.